Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kujibu zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Kweli Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Kweli Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Kweli Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tukachukue nafasi zetu tukaketi. Basi napenda kuwakaribisha nyote katika ushirika huu wa maombi, tukijua ya kwamba Mungu wetu yuko mahali hapa anafanya kazi kubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uliingia mara yako ya kwanza, usiwe na hofu wala shaka. Hapa tuko na Mungu tunayemwabudu, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayetenda mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijasema lolote, nataka kuuliza kama kuna yeyote aliyeingia katika malango haya kwa mara yake ya kwanza. Kuna mtu ameingia katika nyumba hii kwa mara ya kwanza? Asante mama, asante. Ya, leo tuko na wageni. Yes. Leo tuko na wageni. Tuwapigie wageni wetu makofi. Tuwapigie makofi. Basi napenda kuwakaribisha wageni walioingia mara ya kwanza katika malango haya. Mungu awatie nguvu na awaonekanie kile ambacho mmekuja kutafuta, basi mkakipokee. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wenyeji pia nasema karibuni sana, na napenda kwamba wageni wetu msonge hapa mbele mkapate kutusalimia, na kama uko pia na ushuhuda, leo tuko na wageni wengi, naomba ukipata hii mic, naomba ukaitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tupewe wimbo wanaposonga mbele. Wewe ulio na ushuhuda, wewe ambaye ni mgeni, basi uwanja ni wako ukaweze kucheza nao vizuri. Upewe sifa.
Yeye atosha, atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha, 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 Bwana wa mabwana, yeye atosha, atosha, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kufika hapa, sikupenda kwangu. Nimetoka Chadiya na nimekuja mapema sana hapa kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Mimi nilikuwa hapa saa 4, nilikuwa nimefika hapa.
Nifika hapa saa 4. Mimi ni mtu wa hapa pale nyumbani kwetu ni pale Mlangoni, lakini nimeoleka pale Chawia. Nimekuja kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Na nilipoingia hapa kanisani, japo sikuwa nimepata mchungaji, lakini neno lenye lilikuwa linaendelea lilikuwa limenigusa, kwa sababu hata nilipotoka kwa nyumba lenye lilikuwa linaongelewa hapa, kusamehea watu na usibebe mzigo, kwa sababu ukibeba mambo ya watu kwa moyo, ndivyo hivyo unafunga milango zako za Mungu kukuhudumia. Asubuhi nimeamka nikiosha uso wangu kwa ajili ya kuwaondoa watu wote waliokuwa kwa moyo wangu na kuwasamehe. Nashukuru Mungu nilipofika hapa, hilo hilo ndio neno la kwanza kulipata likiongelewa hapa kanisani. Ni kumaanisha Mungu alikuwa amenitayarisha kwa safari hii. Ni kumaanisha Mungu alikuwa amejua lazima, baba yangu anaitwa Mwaigoni, ni lazima mtoto wa Mwaigoni akiingia hapa apate anachokitafuta. Nimeamini chenye nimekuja kukitafuta nitakipata. Na nikitoka hapa nilivyo hivi na umri wangu, naomba nikitoka hapa nitoke kama mtoto mdogo mwenye haja na najua kwa Mungu linawezekana. Mimi kwangu pale Debwa, niko katikati ya Debwa na Chawia, lakini maduka yangu karibu ni Debwa. Nashiriki kanisa linaitwa IFC Kinani. Mchungaji wangu ni Pastor Sami Walicha, hapo ndipo naposhiriki. Na baada ya hapa kwetu ni hapa, mamangu ni huyu yule aliyesimama pale. Sitafika nyumbani tena, nitashuka na huko nikirudi. Nashukuru sana kwa sababu nimewaona wengi ni wapendwa wangu. Nashukuru kwa ule ukaribisho, yaani nimejisikia raha, nimejisikia nitakuwa labda nikirudi kila wakati. Ni gharama, lakini naomba Mungu aniwezeshe kwa sababu nimejisikia nimekuwa mwepesi, najisikia tu nimetulia, najisikia roho yangu imepata amani. Ninatamani yani kungekuwa tu na njia yoyote ile, yani ile tu unaweza fika ni kama umepaa. Mungu aniwezeshe, nitakuwa wakati wowote naweza shiriki hapa. Yote niliachia Mungu. Mbarikiwe. Huyu ni msichana wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Elisha na nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda yote nimewasalimu kwa jina la Bwana. Kwa majina mimi ni Jenisa Toto, ingawaje kwetu nimezaliwa hapa kwetu na hapa Kimakasu, nikaoleka huko upande wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mwokozi kwa maisha yangu na nampenda Yesu. Lakini leo imeonekana nikuje mahali hapa kutafuta daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nimefika hapa niko na imani daktari atanijibu na nitapona kwa imani. Mimi kanisa langu nashiriki kwa Mafunza Quarters kwa Pastor Mwawasi. Sina mengi zaidi, yangu ni hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wabuda Saru, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki mahali hapa, lakini huduma hapa nimeifurahia na ninaamini kuna wakati pia tutaendelea kushiriki pamoja na nyinyi, maana najua Mungu anaenda kukutana na hitaji la moyo wangu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina furaha kubwa sana kuingia katika hili hema la Bwana. Siku nyingi nataka kuja hapa, lakini nafikiri wakati wa Mungu haukuwa umefika. Wakati wa Mungu ulikuwa ni leo. Nimepata amani ndani ya moyo wangu. Nimemwona Mungu akitembea kuanzia miguu mpaka kichwa. Bwana amenitenda mema. Kabla sijaingia katika hili lango, nimeingia pale kwa pasta, lakini nimemwona Bwana. Nimemwona Bwana akinihudumia. Nimemwona Bwana akitenda mambo ya ajabu kwa akili zangu na kwa moyo wangu na kwa ufahamu wangu. Nisingeweza kuja hapa kwa nia yangu mimi mwenyewe. Nilikuwa nangojea sauti ya Bwana iweze kunifikia ndio niweze kuingia katika hili lango. Namshukuru Bwana maana amenipa huo wepesi na sauti yake nimeisikia akiniambia, mwanangu, muda mrefu umeteseka, Muda mrefu umetafuta jina langu na nimekaa kimya kwa ajili yako, lakini leo hii unaenda kupokea uponyaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Sihesabu siku za kuokoka kwangu, na hesabu siku za kuona siku baada ya siku, kwa sababu huyu Yesu amenitoa mbali. Nimepanda milima na mabonde, lakini jambo langu ni kumtafuta Yesu peke yake. Na kama ningekuwa natafuta miungu, wapendwa, ningekuwa nimeitafuta zaidi tena zaidi. Na kama ingekuwa ni kuenda kwa uchawi, ningeenda tena zaidi na zaidi, kwa sababu ya majaribu niliyopitia. Lakini siku yangu ni leo, wapendwa. Leo nitatoka hapa nikiwa na nguvu tele. Mizimu itaanguka, wachawi wataacha kuroga, na mapepo yatajua kwamba Olive ameingia mahali hapa kwa Pastor Caro. Haikuwa rahisi kwangu mimi kutafuta nabii. Wacheni niseme kwamba nimemwona Mungu, nimemwona Bwana wa mabwana. Wapendwa mlioko hapa, shikilieni, shikilieni tena, shikilieni sana. Nimetamani kwa sababu hapa kuna maji ya uzima na hapa kuna nguvu za Yesu. Kama hamjui nguvu za Yesu, hapa kuna nguvu za Yesu, kwa sababu mimi nimezisikia. Nimesikia kama siafu zinatoka ndani ya mwili wangu. Nimesikia kama nimemwagiwa maji na karibu mimi nianguke, lakini nikamwambia Bwana, usiniaibishe, usiniaibishe mbele ya umati wa watu, kwa sababu nakujua wewe. Na kweli Bwana amenisimamisha, sijaanguka wapendwa. Bwana amenisimamisha, Bwana amenitia nguvu, ameniwezesha, na namshukuru huyu Yesu kwa nguvu zake na uweza wake. Natamani sana nyumba yangu mniombee watoto wangu wakaweze kumjua Kristo Yesu zaidi na zaidi, kwa sababu hatuna mahali pengine tunakimbilia, kwa sababu ukisema unakimbia kwa mganga, wewe ni wa shetani. Jambo letu la kwanza ni kumkimbilia Mungu, maana yeye ndio mwenye nguvu zote. Alitufilia pale msalabani, akamwaga damu yake na maji, na mimi nafurahia, maana Yesu alinikomboa akanisamehe makosa yangu. Ndio maana nimesimama hivi nilivyo. Jina la Bwana liweze kupewa sifa. Sitaki kuwachokesha sana, furaha yangu ni kubwa, naweza ongea mpaka saa 12, lakini acheni niachie hapo. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Hashim Mwanyangi, nimetoka Kitutu, nimekuja kushiriki pamoja kwa maombi.
Nimesahau kuambia, mimi nashiriki kwa Pastor Festus Mwakio.
Okay, Bwana Yesu apewe sifa. Nisalimie hewani kama mnaniona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa nakaribishwa na Gladi Mafila akinihimiza nikuje kwa maombi, nikawa siwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikawa naye jana akaniambia kesho kuja kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa rahisi wapendwa, haikuwa rahisi kwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asubuhi bado akachukua hatua kunipigia simu, akanitafuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nikamwambia mimi niko hapa Mkamboni nishafika. Akaniambia kuja nikupee pikipiki kupeleke. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni yeye ameniwezesha kufika mahali hapa, sijawahi fika. Ingawaje hali zenye napitia ni ngumu sana, Baba ameniwezesha na mahali nimetoka ni kugumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka niumie hadi wa sasa, kusema kweli ni mkono wa Mungu. Sikuwa najua kama nitakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niliroli kwa mjengo kutoka ghorofa ya 5 hadi chini na nikawa katika mahali ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini leo hii Bwana amekuwa mwema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kukataliwa, kuna kudhihakiwa, lakini nimesimama kwa imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikijua kwamba mtetezi wangu yuko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingawaje sina mtu, lakini niko na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua msaada wa karibu ni Jehova Jireh. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikuwa naweza hata kusimama, sikuwa naweza hata kutembea, lakini leo hii naweza huku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa kila kitu niko kitanda wapendwa, kila kitu niko mahali pale, lakini Mungu hajawahi niacha. Biblia inasema kwamba mama na baba anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Katika uvuli wa mauti, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimepaletiwa mara 4. Chuma ya kwanza ilikataa, ikaozesha mfupa, ikabidi nirudi theater. Bwana Yesu abarikiwe sana. Nikakaa hospitali muda mrefu sana juu ya infection. Daktari anakataa kuniweka chuma kwa sababu ya infection. Nikamwambia daktari, nimechoka kukaa huku. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Na basi akapata kunipeleka theater. Haikuwa rahisi wapendwa, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa. Pale theater haikuwa rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa rahisi. Tembea nitoke nyumbani nifike Mgamboni. Namshukuru Mungu nifike Mgamboni nirudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Wenye hawanijui jina langu naitwa Grace Mwangala, nimetoka ng'ambo ile Mgandini, hapo ndio nimetoka. Kijiji changu ni cha Mchoni. Bwana awabariki sana.
Amen. Pia niko na mmoja hapa hawezi kutembea vizuri, lakini anaweza akaongea jinsi alivyo. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Kipenzi. Mara yangu ya kwanza, hii ni mara yangu ya pili, lakini nimeona Mungu akitenda maajabu kwangu kwa sababu ninatembea.
Amen.
Ingawaje bado chuma sijawasha, lakini najua Mungu atatenda.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa yale yote amenifanyia na nimeyaona. Nimeshukuru Pastor Caro sana. Na Mungu azidi kumbariki na kanisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sote tunamfahamu huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati aliombewa hapa, mchungaji alisema next time akija atakuja akitembea. Na mimi nimeshuhudia akitembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale mmekuja kwa mara ya kwanza, jua kuna Mungu anayetenda mambo makubwa katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaki kupoteza wakati, naomba niite waimbaji waje hapa mbele watupatie wimbo wa matoleo yetu. Tumsifu Mungu kupitia matoleo yetu, sadaka zetu. Waimbaji wakuje tu watupatie wimbo. Njoni waimbaji, mngekuwa mmefika hapa mbele. Naomba tutayarishe sadaka zetu.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni kipindi kingine kizuri cha kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Basi naomba waimbaji mje mtupatie nyimbo ya worship ili mchungaji wetu akaweze kusonga mbele.
Haleluya. Haleluya. Inua mikono mbele za Bwana tukapate kumwabudu. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Niko mbele zako, niko mbele zako, mbele zako Bwana wa mabwana Yesu, nahitaji neema yako, neema yako Bwana wa mabwana, sitaweza bila wewe, bila wewe Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana. Bwana, nanyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana Yesu, nahitaji neema yako, neema yako Bwana wa mabwana, zaidi ya vile niombavyo, Bwana naweza kufanya zaidi ya vile niombavyo, Bwana naweza kutenda mimi zaidi ya vile niombavyo, Bwana naweza kutenda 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 zaidi vile niombavyo, Bwana naweza kutenda zaidi ya vile niombavyo, Bwana naweza kutenda zaidi ya vile niwazavyo, Bwana naweza kutenda zaidi ya vile niwazavyo, jamani, Bwana naweza kutenda zaidi ya vile niwazavyo, Bwana naweza kutenda zaidi ya vile niombavyo, Bwana naweza kutenda. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, naomba kwamba weza kuomba maombi ya utakaso. Ambia Bwana akutakase, ambia Bwana atakase mawazo yako, atakase moyo wako, atakase kinywa chako. Ambia Bwana akutakase. Tuombe maombi ya utakaso, hii anga iweze kufunguka, kwa sababu ninaona watu wamepitia mambo mengi, watu wanawaza mambo mengi. Ruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi katika nyumba hii. Omba maombi ya Waliokamata kazi yako sasa wanaiachilia. Waliokamata shamba lako sasa wanaachilia. Waliokamata nafsi yako sasa wanaachilia. Pokea nguvu za Bwana sasa. Tamka lolote uweponi. Kuna kitu Bwana atatenda. Nasema kuna kitu Bwana atatenda. Natangaza kuna kitu Bwana anatenda. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Kuna jeshi linaachilia kwa ajili yako. Nasema kuna majeshi ambayo yanaachilia kwa ajili yako. Anasema kwamba yao itakuwa ni maneno ya utelezi. Kazi zao ni bure. Watakimbia pasipo kufukuzwa. Hivyo pokea nguvu hiyo ya kutamka lolote. Pokea nguvu hiyo ya kutamka lolote. Watu wanajazwa nguvu ya Bwana. Kuna nguvu mpya, kuna nguvu mpya, kuna ushindi mpya, kuna nguvu mpya. Mwacheni, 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 Bwana anatenda kazi. Watu wanajazwa nguvu mpya, watu wanatakasika. Bwana anatia watu nguvu. Nasema pokea maombi yaliyopotea. Bwana anasema leo kuna urejesho. Nasikia leo kuna urejesho mtu mahali hapa. Oh my Jesus. Oh my God. Oh my Jesus. Oh my God. Omba uweponi mwa Bwana. Kuna uvivio wa Roho Mtakatifu. Nasema kuna uvivio wa kimbingu. Kuna uvivio wa kimbingu. Maombi yanaachilia kibali. Maombi yanaachilia kibali. Kazi za mikono yetu zinaachilia kibali. Huduma zinaachilia kibali. Oh Yesu. Yes. Oh my God. Oh my Jesus. Oh Yesu. Bila wewe Bwana siwezi. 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 Niongoze,
Niongoze,
e Bwana, popote niendapo, hata siku ile ya mwisho taji hiyo niongoze,
niongoze,
e Bwana, popote niendapo, hata siku ile ya mwisho taji hiyo nipate. Kila mmoja fungua kinywa chako tu mbele za Bwana, ambia tu Bwana akuhudumie. Nasema fungua kinywa chako, ambia tu Roho Mtakatifu aweze kukuhudumia. Ni masaa ya Bwana anahudumia ambaye iko tayari kuhudumiwa. Yesu yuko hapa.
Oh, Jehova God. Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Mungu, utabadilika, utabadilika Bwana. Bwana hautabadilika. Wewe ni jana, leo na hata milele. Wewe Bwana ni jana, leo na hata milele. Umesema Bwana haujashindwa na lolote. Kama wanadamu tukikata tamaa, Bwana unafanya njia pasipo na njia. Oh, Yesu, tetezi wangu, mtetezi wetu yu hai. Nasema kwamba omba maombi ya kilindi cha moyo wako. Nasema ukaombe maombi katika kilindi cha moyo wako. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, we pepo ibilisi ondoka. Kila ufalme wa giza, kila madhabahu ya uchawi na uganga, toka kwa mtoto, ondoka. Una uwezo, una mamlaka. Nimekataa na maisha ya mtoto huyu, nimekataa na maisha yake, hatatengeneza kiti. Nimekataa na yeye katika jina la Yesu. Pepo ibilisi ondoka, huna uwezo na huna mamlaka, uondoke katika maisha ya mtoto huyu, ondoka, umeshindwa shetani. Na kuanzia leo hii roho nimeikausha maishani mwake, hii roho nimeikausha maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Pepo ibilisi una uwezo na mamlaka, kila roho za kifafa ondoka katika jina la Yesu. Umeshindwa, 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 umeshindwa. Damu ya Kalvari ikatakase maisha ya mtoto huyu. Kuanzia leo natangaza uzima, kuanzia leo natangaza uponyaji, kuanzia leo natangaza ushindi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Mtakatifu, nazunguka hiyo boma na moto, hiyo boma yao naizunguka kwa moto. Kila kisichokuwa cha kawaida nakitangazia kiyeyuke sasa katika jina la Yesu. Nakitangazia kiwake moto katika jina la Yesu. Nimekataa na maisha ya mtoto huyu, hatateseka, hatateswa, hatateseka katika jina la Yesu. Baba, naomba mfalme amani, ninatubu Bwana kwa ajili ya mtoto huyu mfalme. Bwana msaidie, Bwana msaidie, Yesu msaidie. Damu ya Kalvari ikatende kazi katikati ya maisha ya mtoto huyu. Bwana asante, asante mfalme amani, nakushukuru Mungu, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Kila roho ondoka, roho ya uchawi na uganga ondoka. Nimesema uondoke, huna uwezo na huna mamlaka, na kuzunguka na moto. Ibilisi mahali umeketi, katika jina la Yesu hakuna connection, hakuna connection yoyote katikati ya dada huyu pamoja na watoto wake. Nimekataa na watoto wake, nimekataa na watoto wake, nimekataa na watoto wake. Hamtatesa watoto wake, hamtaumiza watoto wake, hamtawaumiza. Nimekataa na wao, hamtawaumiza hao watoto. Nimekataa na wao. Damu ya Kalvari Yesu, naomba Bwana ikamiminike katikati ya watoto wake Bwana wote, kuanzia wa kwanza hadi mwisho. Baba, natangaza ushindi. Ninaomba wageni peke yao tafadhali, wageni. Asante Yesu, wewe ni Bwana. Baba, nakushukuru, tenda yaliyo mapenzi yako. Asante mwana wa Mungu, wewe ni Bwana. Asante Jehova, utabaki kuitwa Mungu. Nakushukuru Jehova, nakuhimidi, wewe ni mwaminifu Bwana, tenda kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru. Kasema Bwana Yesu, hakuna jambo usiloliweza. Katikati Bwana Yesu ya hali hizi, mfalme Baba, tazama kunazo Bwana nguo ambazo Bwana zimebebwa na dada mfalme kwa imani. Baba, ninatangaza Yesu kupitia Bwana kwa Mfalme wa amani, achilia moto usiozimika. Baba yangu, naachilia utakaso wote Bwana tangana kuvaa nguo hizi mfalme. Baba, nakausha kila roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya ushirikina, ninaikataa maishani wa watoto hao katika jina la Yesu. Baba Yesu, baba yangu, baba yangu, wewe ni mwaminifu Yesu. Baba, tazama Jehova dada huyu na mkononi mwako. Naomba Yesu Bwana ukamponye mfalme kila maradhi na magonjwa, kila maradhi na magonjwa ya shetani kuanzia leo na yatangazia yakapate kufika mwisho katika jina la Yesu. Damu yako Bwana msalaba naomba ikatiririke Bwana kwa dada huyu mfalme, na Bwana Yesu kaja kumponya. Ponya moyo na uponye mwili. Wewe Bwana ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya watoto wake Bwana Yesu, kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana usiyeshindwa, ninaomba Bwana kuwahudumia watoto hao, wakumbuke Yesu, wakumbuke baba yangu, kwa utukufu wa jina lako. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, nakushukuru Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu Yesu. Umesema Bwana uko uliyeketi katika kiti chako cha enzi Bwana, unastahili sifa zote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu mfalme, ameingia hapa Bwana kwa imani, na najua Bwana Yesu hakuna jambo usiloliweza. Wewe Bwana ni mwaminifu katikati ya mwili wake Baba, ninakuhitaji ukapate Bwana kushuka mwenyewe. Wewe Bwana ni mponyaji na Bwana uzaidi ya madaktari wote. Naomba Bwana ukashuke na Bwana Yesu ukatete dada huyu. Nakemea kila ufalme wote wa giza, kila roho za kuandama, roho za upelelezi katika jina la Yesu nazing'oa. Kila roho za vita pokea katika jina la Yesu. Shetani ameshindwa. Na kuanzia sasa hiyo mizigo mliombebesha dada huyu ninang'oa, ninang'oa hiyo mzigo, ninaiondoa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kisunzi mnaompatia kwa jina la Yesu ninaikamata, ninaikemea, haina uwezo, haina mamlaka. Baba, nakuomba Mtakatifu ukaachilie neema yako Bwana. Jehova, dada huyu Bwana mponye, Yesu mponye, kila leo mahangaiko kuanzia leo ikapate kuondoka. Bwana achilie amani na ukaisimamishe kabisa Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninajua Bwana utamtetea na kila waliomzunguka Baba yangu kuanzia sasa na ukosesha amani. Wote waliomzunguka unawaona Bwana, ndio hao Bwana wamejipanga, ndio hao Yesu wamejipanga mitego yao, mitego yao naitegua, nategua hiyo mitego waliotega katika anga, katika anga yake hiyo mitego, ondoka, ondoka, shindwe katika jina la Yesu. Nasema uondoke, una uwezo, toka kwa jina la Yesu. Shindwe shetani, una uwezo, una mamlaka, out in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Moto hautazima, lazima mwachilie huyu mama, mutamwachilia, mutamwachilia, hamtaendelea kumwongelea kwa jina la Yesu. Ondoka. Huyu mama ataishi, hata kufa ataishi, azitangaze fadhili za Bwana. Ondoka katikati yake, muondoke. Utaondoka, mutaondoka. Hey! Hey! Nasema uondoke kwake, ondoka kwa huyu mama, ondoka, mwachilie mateso hayo, mwachilie magonjwa ya kipepo, mwachilie. Eh! Analinga, wacha huyu kuringa kwa jina la Yesu, ondoka. Madhabahu ya giza kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka. Nimesema uondoke kwa mama huyu, uondoke. Nimesema uondoke kwake na mizigo yake yenu muondoe kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda mahali ulitoka, utaenda mahali ulitoka. Hakuna chakula chako hapa, hakuna chakula chako hapa, hakuna chakula chako hapa. Nimesema uondoke.
Na kuachilia moto wa kimbingu, unashuka, unashuka, utaangamia, mtaangamia nyote mliotesa huyu mama, mtaangamia. Moto, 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 hiyo kuonyesha ya mtoto wake kwanza, moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 narudi kwa mwenyewe, kwa mwenyewe, kusanya virago vyako kote vilivyomuunganisha wewe, kusanya, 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 kusanya ukienda, kusanya ukienda, nasema ukusanye ukienda, kusanya ukienda, haya, out, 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 kwa jina la Yesu. Hizo roho za nyoka, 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 moto, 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 chomeka, chomekeni katika jina la Yesu. Geuzeni, geuzeni kwa jina la Yesu. Shetani una uwezo na una mamlaka, lazima kuachilia huyu mama. Imetosha kumtesa, imetosha kumtesa huyu mama, imetosha kumtesa. Mwondoke leo, kuanzia leo hamko kwake tena, kwa jina la Yesu. Mtarudi mahali mlitoka, mahali mlitoka mtarudi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, mwanze safari, anzeni safari yenu. Uchawi uganga, uchawi, nakemea uchawi, roho ya uchawi naikemea, nakamata mateka uchawi, uchawi nauachilia moto, uchawi nauachilia moto, ninauachilia moto kwa jina la Yesu. Shetani una uwezo na huna mamlaka, ondoka kwa huyu mama. Uchawi unayeyuka, uchawi unayeyuka, uchawi unayeyuka katika jina la Yesu. Huyu mama, moto, moto, toka uende, toka uende, toka uende. Nimesema utoke. Haya, lia ukienda, lia ukienda, piga nduru ukienda kwa jina la Yesu. Na kizazi chako mlichokitengeneza katika mwili wa mama huyu, na kizazi chako mlichokitengeneza katika mwili wa mama huyu, unachomeka, chomeka ukienda, chomeka, hautazima moto, hautazima moto, hautazima moto, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani ushinde, una uwezo, una mamlaka kwa jina la Yesu, una uwezo, una mamlaka shetani, una mamlaka shetani, ondoka. Nimesema uondoke, moto hautazima kwa jina la Yesu. Amwachilieni huyu Haleluya. Amen. Asante Bwana. Baba, naomba ukakumbuke huyu mama. Bwana Yesu, kumbuka maisha yake. Bwana, kumbuka watoto wake. Kumbuka kazi za mikono yake, Mfalme. Baba, kuanzia leo wepesi wa mwili wake, kila hali zote Bwana natangaza zikaishe, zimeisha. Baba, naomba ukamtakase sasa, damu yako Yesu ikatende kazi katikati ya maisha yake Bwana. Asante, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu Yesu. Bwana Yesu, hujashindwa na lolote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu. Baba yangu, moyo wake unakutamani. Tazama Bwana mapito anayopitia, Mfalme. Baba, asante, wewe ni Mungu. Baba, asante Bwana kwa sababu ya maisha yake. Hii roho Bwana naikamata mateka, uchawi na uganga uliotendeka katika hiyo shamba. Baba, naomba Mtakatifu wa Israeli, wewe ni mponyaji, takasa jicho hili Bwana, takasa hili jicho Yesu, litakase Bwana Yesu, litakase Mwokozi. Baba, naomba Mtakatifu wa Israeli, hivyo vita vikapata kushindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba mfalme wa amani, mama huyu Bwana msaidie, msaidie Bwana maisha yake, msaidie Bwana Yesu hata watoto wake. Baba Jehova, hiyo ndoo mikononi mwako, wacha Bwana Yesu kampiganie, hataweza peke yake Bwana, bali Mungu unaweza kumtetea. Kuanzia leo Bwana, safisha maisha yake. Baba, naomba kafute hayo machozi, maswali Bwana katika moyo wake. Jehova, naomba uwe jibu katika kila jambo katika maisha yake Mfalme. Asante Bwana, wewe ni mponyaji. Baba, ninakushukuru Mwokozi, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya ndugu huyu. Baba yangu, naomba Mtakatifu ukamsaidie kila roho ya mikosi, visirani Bwana, kila vita vikaondoke katika maisha yake. Baba, kazi yake Mfalme mikononi mwako. Hivyo vita Bwana vilivyoko katika hiyo kazi Yesu, naomba Bwana ukasimame mwenyewe. Na Bwana Yesu, natuma moto mahali Bwana anafanya kazi, na kile aliyeinuka, yoyote aliyeinuka juu yake Bwana, kuanzia leo Mfalme namkosesha amani, na kile walichokificha Bwana kupitia Bwana kwa maombi haya Yesu, naomba Bwana ukaweke huru. Asante maanake Bwana utajitukuza, utajidhihirisha Mwokozi. Asante, wewe ni Bwana. Baba, nakushukuru Yesu.